Ulipoondoka tu wewe, kuna mzee alikuja hapa. Aliongea mambo mengi sana kuhusiana na hii nyumba na mwanao Kipesile. Alisema kuwa hii nyumba ni nzito na anaosababisha yote hayo ni Kipesile. Na alichosisitiza sana ni kuhusiana na mahusiano yetu, kwamba haiwezi kufika mbali. Mimi nimeamini kwa sababu hata mwanao Kipesile alishawahi kuongea kuwa hawezi kuruhusu mahusiano yetu afike mbali. Binafsi yangu nilishindwa kukwambia kwa sababu sitaka kuvunja mahusiano yako wewe na mwanao, wala sikutaka unifikirie vibaya kwamba simpendi mwanao au la. Ila kwa inavyoonekana Kipesile kuna kitu anakijua na ana siri nzito sana. Samahani babe, mbona unanipigia?
Pokea.
Halo?
Mimi nakabia nyumbani, vipi funguo umeweka wapi? Wapi?
Safi sana mwanangu Kipesile, umefanya kazi nzuri sana.
Usijali mama, imeisha hiyo.
Oh la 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 la, Kipesile we Kipesile, Kipesile we Kipesile, Kipesile oh Kipesile, naleta Kipesile wewe, Kipesile oh Kipesile wewe, Kipesile oh Kipesile, Kipesile oh Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Kwani ni kitu gani kimetokea? Mbona Happy kaondoka ghafla baada ya kuongea na mwanaume kwenye simu? Ana mahusiano mengine kwani?
Unajua nini Kipesile, nimekukubali sana kumfukuza adui yako ndani bila kutumia nguvu. Yaani umefanya jambo zuri sana, na sidhani yule binti kama atasubutu kumsogelea babako mdogo tena. Kwa vyovyote vile atamuogopa, akijua bado babako mdogo ni mbaya, ni jini au hata kama vile mchawi, hawezi kumsogelea kabisa. Kwa hilo mwanangu, nimekukubali sana. Umetumia akili ambayo mimi sijawahi kufikiria katika maisha yangu yote, lakini wewe umefikiria. Kumbe hata wachawi hawakukosea kukupa cheo hicho ulicho nacho. Ulikuwa unastahili mwanangu.
Yaani mama, hata usijali. Hata mwenyewe sasa hivi nahisi furaha yangu imerudi tena. Maana ilikuwa bado kidogo tu yule binti amwambie kila kitu ba mdogo. Ila sio mbaya, plani yetu imetiki. Na asili yetu haiwezi katoka nje wala mtu yote kujua. Na yule binti atakuwa anamuogopa sana ba mdogo. Yaani mama, sasa hivi tujiandae tu kupiga kazi. Na plani nayo mpya. Kuna plani moja nataka nikupe, tufanye kitu ambacho nini?
Tuondoke haraka sana. Nahisi kuna kitu hakiko sawa hapa. Twende.
Happy, amini usiamini, ulikuwa na date na jini, kwa sababu haiwezekani. Hata matukio ambayo unahisi yalisha kutokea huko nyuma yalikuwa sio ya kawaida, au wewe unahisi ni kawaida?
Haikuwa ya kawaida kabisa, kwa sababu wewe upo na mtu hapo hapo anakupigia simu na unamsikia wakati upo naye hapo. Mama, changamka, eh? Hebu chekecha akili yako, kaa ufikirie uone kama hivi vitu ni vya kawaida. Hivi vitu ni vizito. Yaani ni vizito kabisa. Ulikuwa una date na jini na bila mwenyewe kujua. Sijui ilikuwaje. Ulikutana wapi na huyu mtu? Eh? Ulikutana wapi na ulikutana naye wapi mamangu?
Rafiki yangu, hata mimi mwenyewe sielewi. Ili jambo linachanganya sana akili yangu. Yaani sijui hata nianze kukuelezea wapi.
Nielezee tu nitakuelewa rafiki yangu.
Ila mwanzo tunaingia katika ile nyumba, binti yake alinipa vitisho sana. Na akasema hawezi kuruhusu mahusiano yetu yafike mbali. Haya ni mambo ambayo yananichanganya. Isitoshe, kuna mzee alikuja pale nyumbani. Aliongea mambo mengi sana. Na mambo ya kuhusu ile nyumba. Mara ile nyumba ni nzito. Na aliniambia pia hivyo hivyo kwamba mimi na mahusiano yangu hatuwezi kufika popote pale. Yaani sijui hata nikuelezeje rafiki yangu. Mimi nazidi kuchanganyikiwa, sijui hata nifanyaje, yaani sijui.
I say, yani mshukuru huyu Mungu wako. Amekuokoa. Yaani ilikuwa kidogo tu ungeolewa na jini.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, hali yako?
Salama. Wewe tulikuwa tunawasiliana?
Bila shaka ndo mimi. Kama umepewa taarifa, ni kweli mimi ndo nilikuja jana nyumbani kwako, lakini kwa bahati mbaya sikukukuta. Na si kwamba jana ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuja nyumbani kwako, nimeshakuja mara kadhaa. Na wewe unanifahamu, si kwamba mimi ni mgeni kwako, lakini kila ninapohitaji kukutana na wewe tunapishana. Hata hivyo hamna kilichoharibika. Kile kilichonileta hata sasa tunaweza tukazungumza, lakini kabla sijafanya mazungumzo na wewe, naomba umpigie yule mchumba wako simu ili tunapofanya mazungumzo awe anasikia kile tunachokiongea.
Mbona kama unaonekana una hofu?
Hata sielewi. Nimewasha tu simu ananipigia. Unajua tangia jana sijawasha simu. Nilikuwa naogopa sababu hii tu atanipigia. Mimi nakuambia huyu mtu kweli sio mtu wa kawaida.
Umeona sasa? Nilikwambia. Amejuaje kama saizi umewasha simu? Amejuaje? Huyo ni jini. Yaani nakuhakikishia huyo ni jini. Kwa sababu yani hata vitu vyote hivyo wanavyovifanya. Yaani mimi sijui hata nikuelezeje kwa sababu yani sio vya kawaida. Amejuaje? Kwa sababu hiyo simu ulikuwa umezima muda wote, imagine. Saizi umeiwasha anapiga. Majini wana akili sana. Majini wana akili. Kwa chekecha akili yako mama, funguka, changamka, huyo ni jini. Kwa cha kufanya hapo mamangu, yani kwa haraka haraka tu hiyo simu toa laini, vunja.
Naona kama apokei mzee. Na tangia jana apokei simu yangu.
Huyo binti hawezi kupokea simu, na usipochukua hatua mapema kwa haya tutakayozungumza, kuna uwezekano huyo binti usimuone tena katika maisha yako. Na hii ni kwa sababu ya mfumo wa maisha ambao mko nao pale nyumbani kwenu. Pale nyumbani kwako wewe ni pazito sana. Sasa kutokana na yeye tabia zake na pia na mfumo wake wa maisha, pale kwako hataweza kuishi. Na sababu kubwa zaidi itakayomfanya aone pale hapamfai ni binti yako. Ni binti yako Kipesile na si mwingine.
Bado sijakuelewa mzee. Unamaanisha nini?
Oh, yeah. Oh. Unavunja imani za watu, umezwa balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu, wewe una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe?
Nimekuita hapa ili tuzungumze kidogo. Muda sio mrefu nimetoka kuongea na mwalimu mkuu na tumezungumzia kuhusu mwalimu wa darasa la 6. Lakini katika mazungumzo yetu amekutaja na wewe pia. Sasa nataka nisikilize tena kwa upande wako. Hebu nielezee ni shida gani imetokea kwa huyu mwalimu na mpaka ikakupelekea wewe kutumwa nyumbani kwake, lakini nasikia ukatolewa kwa aibu sana. Lakini pia nasikia alikuja hapa kudai mshahara na akaleta fujo sana. Sasa hebu naomba unielezee ukweli ukoje, maana nisije nikafanya maamuzi kwa upande mmoja nikawa sijatenda haki. Naomba nisikilize kutoka kwako pia.
Ni kweli kama alivyosema mwalimu mkuu, huyu madam kipindi hiki amebadilika sana, na hata mahudhurio yake shule yamekuwa mabovu, na amekuwa mtu mwenye tabia, haogopi mtu yoyote, yani anaongea kila anachojisikia. Na kipindi cha nyuma hapa alikuwa huzuri shule, ndipo mwalimu mkuu akanipa jukumu la kwenda kumwangalia, maana tulikuwa tuna wasiwasi sana, hakutupa taarifa yoyote alipo, anafanya nini, tuliogopa. Kwa hiyo mimi nikapewa jukumu la kwenda kumwangalia nyumbani kwake, lakini cha kushangaza nilipofika nyumbani kwake alinitukana, yani alinifukuza, alinitolea maneno machafu. Amekuwa mtu wa kujiamini sana, na hata hapa juzi alipokuja kudai mshahara wake, yani alikuwa anajiamini, yani kama anaomba mshahara ile kama ameifanyia kazi. Lakini bosi, mimi najua nini kinachompa jeuri, ila samahani, naomba usije ukanitaja. Bosi, tufanye upelelezi. Nahisi Madam Mariam anatembea na mtoto wako mmoja, maanake kila maongezi yake akisema mimi ni mkwe sijui wa mkurugenzi, mimi amenioa mtoto wa mkurugenzi, yani anajiamini, yani na hata sisi anatuita wafanyakazi wake. Wewe tu ungefanya upelelezi, lakini tu usije ukanitaja. Mimi nimekwambia tu hivi.
Madam, labda tu nikuelezee kidogo. Mimi nilichelewa sana kupata watoto, na mtoto wangu wa kwanza ni wa kike na sasa yuko darasa la 7, na huyu mwingine wa pili ni wa kiume, lakini ana miaka 6 tu mpaka sasa. Sasa sijaelewa inawezekana vipi?
Ndio hivyo shehe, kama nilivyokuambia, kwa sasa hivi makazi yangu mimi ni msikitini. Nimetoka nyumbani kwa sababu sikuweza kushuhudia ule uovu ambao unafanyika pale, maana nimeshindwa kuvumilia kwa kweli. Kwa ndio maana nimeondoka pale, kwa sababu makazi yangu sio pale tena.
Una mahusiano yoyote na dada?
Kusema ukweli, shehe wangu, toka nitoke nyumbani sijawahi kumtafuta hata siku moja. Maana nikisema nichukue simu nimtafute, naona kama mambo atakuwa yale yale, na imani tu atanijibu vibaya, maana nilivyotoka nyumbani sikutoka vizuri kusema kweli, na ndio maana nikaja kwako kukuelezea.
Huu ni mtihani mkubwa sana. Unavyomwacha dada, kuna uwezekano akazidi kukengeuka zaidi.
Sasa hapo mimi sielewi. Maana katika maongezi yake anasema anatembeaga na mtoto wa mkurugenzi, na mkurugenzi mwenyewe ni wewe. Sasa unavyosema hivyo mimi nakuwa hata sielewi.
Okay. Madam, mimi ni mtu mzima Hapo nimeshaelewa. Huyu atakuwa ameshapata kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo basi nitamweleza mwalimu mkuu amwandikie tu barua aweze kumuondoa hapa shuleni. Asituletee vitimbi kama hivi. Hatutaweza kumvumilia.
Mama mkuu, asante sana kwa zawadi ya kijola, nashukuru sana. Kumbe mama mkuu na roho nzuri. Sikutegemea kama naweza kununulia kijola. Kumbe muonekano wako na roho yako vitu viwili tofauti. Asante mama mkuu, kumbe unanipenda.
Sasa nisikilizeni kwa makini. Nimefanya utafiti kwa yule mzee, nimegundua tumwezi kwa uchawi. Hata sijui anatumia uchawi aina gani yule mzee. Sijui kautoa wapi. Maana nimejaribu kutoa kafara ya kichanga na mbuzi mweusi nimechinja kwa ajili ya kafara, kwa ajili ya kumuongezea mwanangu Kipesile, lakini wapi? Yule mzee kasimama ngangali. Kwa hiyo leo ndio maana nikaja na wazo jipya. Na wazo lenyewe liko hivi. Yule mzee anaumwa na ana matatizo ya pressure. Hataki kelele yule, hataki kusikia hata kijiko kimedondoshwa. Yeye hataki bugu za aina yoyote kwa pressure alionayo. Na hili nimeligundua siku ile nilivyoenda kwake kumchamba ile, kumpa maneno yake yule mzee, maneno kuntu. Nasikia nilivyoondoka tu huku nyuma akaumwa. Japokuwa alinizibua mikofi, nikarudi kwangu naumwa na mimi hoi hoi nalia, meno hayafanyi kazi, taa zinaniuma, lakini na yeye huku nyuma aliumwa nusu ya kufa. Na ndio maana ameenda nyumbani kwa kina Kipesile kwa ugonjwa ule aliopata ule. Umenielewa? Sasa ndio maana nimenunua hivi vijola pambe kwa ajili ya kazi moja tu. Na vijola hivi nimenunua vitatu kama unavyoviona. Hicho hicho kivaa, hiki na hiki. Na hiki nilinunua kwa ajili ya mwanangu Kipesile. Lakini ninavyomjua mwanangu mimi Kipesile yule, nikimshirikisha hili jambo, hii safari itakufa. Atatupinga kabisa tusiende. Kwa hiyo nilichoamua mimi Kipesile tumwache kama alivyo. Tuondoke sisi watatu. Yaani nyinyi nawategemea, ni wapambe wangu au wapambe wa mwanangu Kipesile. Kila jambo tuko pamoja. Na wewe Ilumba utaenda, lakini utakuwa bodyguard wetu. Unajua the bodyguard. Yaani sisi tuko mbele kwa tunachoma kichambo cha wewe uko nyuma. Akituzingua sisi tunakimbia kidogo. Wewe unabaki afu unakimbia baadaye wakati ushamdhibiti umemzuia. Sijui unanielewa? Yaani unataka mambo yaende. Tukitoka hapa sisi tutapata simu tu. Jamani, marehemu. Na lazima afe. Haya ndio nilowaitia hapa. Kwa twendeni. Tuanze safari kwa yule mzee.
Mama mkuu, kabla tujaondoka, mimi nina wazo. Nilikuwa naona hicho kijola tumpe Anko Maiti naye avae. Nini? Usinikanyage bwana. Vaa hicho kijola na upendeze kama sisi. Vaa huko.
Kweli lakini sio wazo baya. Hebu shika uvae. Maana sio mbaya. Bodyguard naye akiwa na sare yetu tutaonekana tumejipanga. Vaa tuondoke.
Anko Maiti umependeza, umekuwa kade mwa Kinyarwanda.
Unakatiza ndoto za unavunja amani za watu, kipesile oh kipesile, naleta
Piskali ya Kinyarwanda hiyo.
Hebu twendeni.
mabara, unatoa roho za watu, una huruma
Piskali ya Anko Maiti.
Twendeni.
wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara, ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo,
Siandikie mate. Angali wino ungalipo. Tulikuwa tunamsubiri ndio huyu.
anakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile kipesile, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala.
Bala, we unaleta mabala.